Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula ameiagiza Mahakama ya Ardhi ya Wilaya ya Arusha kuhakikisha inashughulikia mapema mashauri mbalimbali ya migogoro ya ardhi pamoja na kutenda haki ili kuhakikisha wananchi wanapata haki zao kwa wakati. Naibu Waziri Mabula ametoa wito huo jijini Arusha wakati wa ziara yake ya kutembelea mahakama hiyo kwa lengo la kuangalia namna inavyofanya kazi pamoja na kutembelea miradi ya shirika la nyumba katika wilaya ya Longido na Arumeru mkoani Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Ziara ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula ambaye ametembelea mahakama ya ardhi ya wilaya ya Arusha na kuangalia namna inavyofanya kazi, huku changamoto mbalimbali zikitajwa na watendaji wa mahakama hiyo, pamoja na kutembelea miradi inayotekelezwa na shirika la nyumba la mkoa wa Arusha na Manyara. Mwenyekiti wa baraza la ardhi wilaya ya Arusha Doris Mangure amesema kesi nyingi zimesikilizwa kwa wakati bila ya kuwa na migogoro yoyote.
Wakati mwingine labda ulitoa amri ya kizuizi kwamba kizuizi cha muda, kwa hiyo mtu anakuwa hajaridhika kwamba nimezuiliwa, kwa hiyo anakwenda High Court. High Court anasema kizuizi kiendelee, kesi ya msingi iendelee kusikilizwa.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula amesema hivi sasa watendaji wa mabaraza hayo watapimwa kwa utendaji wao ili kuona ni kiasi gani wanamaliza kesi za wananchi, kwani serikali ina uhakika kuwa wananchi wa kawaida hawawezi kuzungushwa na kesi za ardhi.
Tutawapima kulingana na namna mtakavyokuwa mnafanya kazi zenu, kwa maana kutimiza malengo mliyojiwekea. Kwa hakikisha unatimiza malengo yako ambayo umejiwekea, lakini hakikisha pia haki inatendeka. Usitimize malengo kwa kutaka kumaliza zile kesi haraka haraka, alafu ukajikuta tuna appeals nyingi ambazo watu hawakuridhika.
Msajili msaidizi wa Baraza la Ardhi na Nyumba Kanda ya Kaskazini Amina Ntibampena amesema kesi nyingi za migogoro wanazopokea zinatokana na umilikishwaji wa ardhi pamoja na mauzo hewa ya ardhi.
Kuna migogoro inayosababishwa na umilikishwaji wa ardhi kwa zaidi ya watu wawili, kwa maana double allocation.
Mara baada ya kutembelea miradi ya nyumba iliyopo wilaya ya Longido, mradi wa Safari City uliopo Kisongo pamoja na mradi wa Usa River City, ameitaka halmashauri ya Longido kununua nyumba za wafanyakazi toka katika shirika la nyumba kutokana na kukabiliwa na upungufu wa nyumba za wafanyakazi.
Nyumba 20 zimejengwa tayari, halmashauri wamechukua nyumba 4, lakini bado wana upungufu wa nyumba. Kwa hiyo nimeona ni vyema wakaongeza nyumba zingine ili wapate 14 kama wanavyozitaka.
Meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Arusha na Manyara James Kisarika amesema watahakikisha wanaweka huduma ya maji, kwani wilaya hiyo kwa sasa inakabiliwa na upungufu wa maji na hivyo kulazimika kuchukua maji toka nchini Kenya.
Tulichojifunza leo ni ile kwamba tuhakikishe tumeshirikiana nyumba zile zipate maji. Tulipokwenda kujenga, tumejenga kwa kweli kwa makubaliano kwamba halmashauri itasaidia kuhakikisha nyumba zile zimepata maji.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.